Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Ila mradi huu mlipata nishati ya umeme kutoka katika mfuko wa Wakala wa Nishati Vijijini, na mfuko huo unachangiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Tunao wadau kutoka European Union, tunao kutoka Sweden, tunao kutoka Norway, tunao pia wengine kutoka Benki ya Dunia, japo hawako hapa kwa leo, na Ufaransa na African Development Bank. Tulipata taarifa kwamba ninyi ni wale ambao mmejiongeza kwa sababu baada ya umeme wa Wakala wa Nishati Vijijini kufika hapa, mmeutumia ili kujiletea maendeleo mengine zaidi, na kwa hivyo kuonesha namna bora ya matumizi ya nishati vijijini. Tunafurahi kwamba tumefika hapa. Wanaweza kuwa na maswali mawili matatu ya kuweza kueleza namna gani mna tap umeme na kutumia katika shughuli zenu hizi hapa, na sasa uzalishaji uko katika kiwango gani? Maana mwishoni kabisa nia ya serikali kuleta hii miradi ya nishati vijijini ni kujenga tabia ambayo itafanya watu waupokee, waufanye kuwa wao na wautumie katika kubadilisha maisha kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo, shughuli nyingine za uchakataji wa mazao mbalimbali ya kilimo, au katika kuviweka katika hali bora zaidi viweze kupata soko kubwa zaidi. Hiyo ndio nia ya serikali.
Tunashukuru sana REA kwa huduma zao ya umeme vijijini, kwa sababu nyingi sana katika mradi wetu umetusaidia sana sana sana. Nikiangalia niki highlight cha kwanza kabisa, umeme unatusaidia. Tuna pampu ya umeme, tuna kisima, tunatumia pampu ya umeme wa REA ambayo tuna pampu maji kwa ajili ya kujaza mabwawa yetu na kuweza kufuga samaki. Kwa hiyo uwepo wa REA umeweza kuwezesha mradi wetu uweze kufanyika kiurahisi zaidi na kiufanisi zaidi. Cha kwanza kabisa. La pili, REA kama REA tuna vifaa hapa ambavyo nyenzo mbalimbali ambazo zinatumia umeme. Mfano tuna digital weigh ni mzani. Kwa hiyo huu mzani unaweza tunautumia kufanya sampling, tunaweza kuwapima samaki, tunauchaji kupitia umeme wa REA na tunaweza kupima samaki wetu wanavyoendelea uzito na ukuaji. Pia tunatumia hii digital kwa ajili ya kuweza kupima chakula. Maana samaki tukiwa tunamlisha lazima tujue anakula kiasi gani cha chakula. Kwa hiyo unatutumia katika vipimo mbalimbali. Kwa hiyo tunayoenda mbali zaidi, umeme wa REA umetuwezesha, tuna kituo kingine cha kuweza kinachototolesha vifaranga vya samaki ni mbele zaidi ya kijiji kinachofuata. Umeme wa REA umetuwezesha kuwepo kwa hichi kituo kwa sababu tunatumia mashine mbalimbali kuweza kutotoleshea vifaranga. Tuna oxygen pump ambayo inatumia umeme wa REA, pia tuna vitu mbalimbali ambavyo vinatumia umeme wa REA. Kama mradi huu pia tuna mpango mkakati sasa hivi ujenzi wa restaurant ambao tutajenga. Kwa hiyo baadaye tunaweza tutanunua Storage facilities kama freezer na vitu vingine ambavyo vitatumia umeme kuweza kuhifadhi mazao ambayo tutaweza kuyavuna hapa yasiweze kuharibika. Kwa hiyo umeme wa REA umetusaidia kwa kuwezesha mradi wetu huu wa samaki, mradi wa kimaendeleo ambao unaweza unasaidia jamii yetu inayotuzunguka na Mbeya na mikoa mingine kiujumla. Kwa hiyo matarajio yetu ya mbele katika hii miradi yetu ya samaki, tuna mpango wa kutengeneza kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki ambayo itatumia umeme wetu huu huu wa REA. Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba kuwepo kwa REA katika kijiji chetu, basi ni chanzo ambacho cha kufanya miradi yetu iweze, vision yetu ya kampuni kupitia miradi ya samaki iweze kuachieve. Pia tuna mpango wa kuleta mashine za chakula cha samaki kwa sababu hii ni changamoto. Kwa kuwepo umeme wa REA utatusaidia hizi mashine ziweze kuoperate kwa sababu tutatumia energy ya REA. Kwa hiyo kama kampuni tunawashukuru sana REA kwa kuweza kutuwezesha kuleta hizi huduma vijijini, kwa sababu hizi huduma zimeweza kufanya miradi yetu iweze kutekelezwa kwa urahisi na kwa ufanisi na kwa uharaka zaidi. Wito wangu majirani waliounganishwa na huu umeme wa REA waweze kuiga fursa ambazo sisi kama kampuni tulizozianzisha, tunawakaribisha basi waweze kujifunza, waweze kutumia hii fursa ya umeme wa REA kama sisi tulivyoitumia katika maendeleo yao kujikwamua kimaisha.
Jina naitwa Francis Songela, nafanya kazi Umoja wa Ulaya ambao wamekuwa wadau wakubwa sana kwenye sekta ya nishati hasa vijijini. Na leo hii tumekuwa na ziara kupitia maeneo mbalimbali kuangalia miradi ambayo tunaifadhili pamoja na serikali ya Tanzania. Na miradi hii kwa ujumla ambayo tumeweza kuiona leo ni ile miradi ya umeme vijijini. Tumeweza kutembelea maeneo kadhaa, miradi ya ujazilizi ambayo inaendelea, tumeweza kuona jitihada nzuri ambazo REA wanafanya katika kusimamia miradi hii, na tumeweza kuona wateja wengi wameweza kuunganishwa na baadhi ya shughuli za uzalishaji mali kwa kutumia umeme, kwa sababu tunataka tuone umeme isiwe tu kwa ajili ya kuwasha taa, umeme pia kwa ajili ya matumizi mengine ambayo yanaweza kutuongezea faida hasa sehemu za vijijini. Na hapa tumeweza kutembelea biashara ya samaki, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo umeme unaweza ukatumika kubuni biashara ambayo inaweza ikamwongezea mtu kipato, iwe mtu mmoja mmoja, iwe sekta binafsi na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wadau wa maendeleo ambao tuna support, tunatoa ufadhili kwa serikali kupitia wakala wa nishati vijijini, tumeridhika kwa kweli kuona maendeleo ya kazi ambazo zinaendelea hasa katika utekelezaji wa wale ambao tumeweza kukubaliana, hususan kupeleka umeme vijijini, lakini pia kwa REA kuhamasisha matumizi ya nishati iwe kifaida zaidi, kuleta shughuli mbalimbali za kiuchumi, isiwe tu kwa ajili ya kuwasha taa.
Na tumewaleta hapa maalum kuona kwamba kile wanachokitoa kwa ajili ya kutusaidia sisi kweli kinatumika katika kubadilisha maisha ya wananchi, kuongeza uzalishaji mali na kuyapa mazao thamani bora zaidi ili uweze kupata soko zuri zaidi. Pia tunatumaini kwamba kupitia miradi kama hii majirani nao wanajifunza, wanaweza kuanzisha miradi inayofanana na hii hata kama sio hii, wakaona kwamba kumbe kupitia umeme huu au nishati hii ya umeme basi kumbe inaweza kubadilisha kabisa maisha ya wananchi. Na la mwisho kabisa tunamshukuru mwekezaji hapa. Tunaomba mzee wetu ufikishe salamu kwa mwanao, na kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi tunaomba tukupe zawadi hii ili ufanane na sisi ukivaa, kama salamu zetu kwa kazi njema ambayo mmeifanya hapa.
Can you tell us something?
My name is Max Pedretti. I work with the European Union. Together with my colleague Francis here, we are dealing with all the projects in energy funded by European Union in Tanzania. As my colleague Francis said, we are visiting the productive use of electricity because we are supporting REA and we are supporting the government. And this effort of the government is very big to provide electricity. But if the consumption of electricity remains very low, this big effort is not producing the development that is supposed to produce.
What do you expect about this project?
We expect it to be replicated, that people learn through this and use electricity in productive ways. So the consumption also increases and the investment of the government has a return in terms of development.
Because if people continue to consume very little electricity, all this big investment of bringing electricity everywhere remains untapped. It doesn't create the development it's supposed to create.
Naitwa Steven Mwakikwamba, nafanya kazi na shirika la maendeleo ya Sweden. Sisi kama wadau wa maendeleo kwa kushirikiana na serikali, kwa mara nyingi jukumu letu sisi ni kuchagiza maendeleo kwa kusaidia kuongeza pale ambapo juhudi za serikali inapofikia katika kuleta maendeleo wananchi wake. Na lengo kuu mbali kuleta maendeleo, lakini kuondolea wananchi umaskini. Na hasa katika upande wa tunafadhili maeneo mengi, lakini kwa upande wa nishati au energy ni kwamba tunasaidiana na wakala wa umeme vijijini, REA, TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati katika kusaidia kusukuma umeme vijijini. Yeah. Sasa ninachofurahi ni kwamba umeme vijijini sawa umefika Noya ni haya, lakini sio tu umeme wake kwa ajili ya kuwashia taa za ndani. Nataka umeme huu watu waweze kuutumia ili uweze kuwaletea kuboresha maisha yao, waweze kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa kuja kwetu hapa ndio kuona namna gani wananchi wamepata umeme, yes. Je, wanatumiaje umeme katika kujiletea maendeleo? Kwa hiyo ndio tuleta hapa kwenu, na sisi nashukuru kuona huu mradi kwa kweli tumefurahishwa sana kama wadau maendeleo, na huwa kabisa katika miradi tunapoiandaa tunapenda huwa tunaweka kabisa budget. Naomba budget hii iende mbali ya umeme kuwaka, ndio imewaka, lakini je, huu umeme wananchi wanautumiaje katika
Kwa majina naitwa Kelvin Michael Kimbila, ni meneja wa kampuni ya Rahabu Logistics ambao mradi wa Rahabu Fish Farm ni moja ya miradi yake ambayo inashughulika nayo. Kwa kweli tunashukuru sana, leo tulipata ugeni mkubwa wa watu kutoka REA pamoja na wafadhili wao ambao wanafadhili project nzima ya REA hapa Tanzania. Wamekuja hapa kuja kuona ni namna gani umeme wa REA umeweza kusaidia au kunakisha maendeleo ya miradi mbalimbali. Sasa kwa sababu sisi ni moja ya watu ambao ni wadau wa maendeleo na ni wawekezaji, tumeonyesha ni jinsi gani mradi wao leo umeweza kutusapoti na kutusaidia kuchagiza mradi wetu wa mabwawa ya samaki, na sasa hivi tunakuendelea vizuri na tunamshukuru Mungu wamefika na wametupa moyo. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania, tunawashukuru sana REA pamoja na wafadhili wao, na tunawaambia wakaribie tena Tukuyu.
Kwa jina naitwa Stanley Fred Mwandete. Tumewapokea wageni katika kampuni ya Rahabu katika Fish Farmer. Kwa tunaamini kwamba katika kampuni ya Rahabu hapa tumepokea wageni na ujio wao katika mazingira na kuridhika kwa mradi wamefurahi sana. Kwa tunaamini kabisa kwa ujio wa huu mradi tunashukuru sana kwa kupokea wageni kwa sababu wametusifia, hamna sehemu ya kutukosoa.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.